Moja kwa moja niingie kwenye mchezo wenyewe. Ile match build up kati ya Simba na Yanga tofauti kubwa sana. Simba wametumia zaidi ya dakika 45 ile match build up kabla hawajafanya kitu chochote, ina maana kumweka vizuri kisaikolojia mchezaji. Yanga wametumia yani chini ya dakika 20, kitu ambacho kiutaalamu ni makosa makubwa sana. Lakini ukiingia kwenye game yenyewe, Simba approach yao ilikuwa ni kuiteketeza Yanga mapema, ili yani kwanza kufuta maneno maneno na nong'ono nong'ono zozote zile zinazohusisha kwamba Yanga eti ni timu bora, Yanga au sijui kwamba yaani yao pale ni kudhihirisha na kuandika statement kwamba this is a big team, na wameonyesha na wamedhihirisha hivyo kwamba sio tu kuifunga Yanga, wamewafunga magoli mengi, na sio tu kuifunga, lakini pia ball position hiyo mwanzo mpaka mwisho kabisa. Na kama ingelikuwa kila mpira au kila umiliki au kila chance ambazo Simba wangeweza kuziconvert, tungelikuwa tunasema kwamba kila mchezaji wa Yanga angetoka na goli lake, sababu amekosa nafasi za wazi kama 5 4. Hii inaonyesha nini? Hii ina reflect kwamba Simba wako consolidated zaidi ya misimu mitatu minne sehemu moja, na kama maingizo walioyafanya yote ni maingizo mazuri, hata kumrejesha Ajibu pamoja na huyu Makonde Nixon. Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya mchezo, sio ya kuijaribu.
Mechi ya leo kuhusiana na Simba na Yanga, ni mechi ambayo ilikuwa na pressure kubwa sana kwa wachezaji, lakini pia kocha Eymael wa Yanga tunaona ameingiza wachezaji ambao pia ni majeruhi kama Shishimbi, lakini kama Niyonzima, lakini pia vile vile Morrison tunaona ni kwamba alikuwa ahudhurii mazoezini na inaposemekana kwamba ni mchezaji ambaye mkataba wake dhidi ya Yanga umeisha, lakini pia vile vile ametoka, alipofanyiwa sabu, alipotoka alienda moja kwa moja katika chumba cha kubadilishia nguo, lakini kukaa pale katika benchi la ufundi kuangalia mchezo jinsi unavyoendelea. Ni jambo ambalo anaweza akafanya wachezaji wengine kutoka katika attention ya mchezo.